Usitegemee waganga, hapo utakuyanga. Sawa, Mungu yuko Simba, wewe unaenda Yanga. Usibomoe makufuri, hiyo ni njia ya kinyume, maana wakikushika no sali ya Mtume wanakuchoma moto, habari inatapakaa kuwa Bwana alitoa na Bwana ametoa. Epuka makundi yasiyokuwa na faida ambayo yatakufanya uishi kama Alkaida, na usitumie madawa, utaipoteza nafasi. Ukiharibikiwa imeharibika nguvu kazi. Bangi bwana itakuharibu mazima. Unaweza ukajitambulisha kwenu wewe ni yatima, na wakati wazazi wote naona wazima. Muniulize mimi, kipindi cha nyuma nilivutaga bangi kwenye shamba la mahindi, ghafla nikaona kama walimu wako paredi, afu yale matawi eti wamenipa tano. Ase niligonga tano shamba la heka 5, na serikali yetu inajituma sana, ndio maana kila kona kuna matokeo chanya. Vijana maisha safi, hata kama ni roho. Sasa hivi mpaka na waha getoni wana makosa. Wananchi, serikali imeamua kila changamoto haraka kuzitatua. Inataka kila kijana awe bilionea, hadi muhehe kula mbwa aone anakosea. Na umeme wa gridi ya taifa umefika, tutachimba madini kwa umeme wa uhakika. Karibu Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Biteko, hongera sana kutia miguu. Karibu uzindue kituo ni very hot cha kupokea umeme wenye kilovolt 33 kwenda 11 kwenye mgodi GGM. Samia kweli ni soja. Na faida za mradi kwa asiyefahamu, TANESCO imeweza kuiunga GGM kwenye gridi ya taifa, haitasumbuka umeme na kuongeza mapato ya shirika la umeme. Hawa viongozi yani hakuna mzembe, mama anapangua anapachika majembe. Ukiwa mzembe kwa Samia husawi. Sawa kumtaja Yesu kwenye sherehe ya wachawi.
Vijana tujitambue, tufanye kazi kwa bidii, ili uzembe sio dili, tunaimarisha hii serikali, tujitume tulete mabadiliko, pasiwepo mahangaiko, uzembe kwetu ndo kwewe mwiko, pasiwepo manung'uniko, ona.
Mnaruhusiwa kucheza, twende namna hiyo. Safi vijana.
Ni wasii pia na viongozi wa dini tuwe tunahubiri na juu ya umaskini, watu wapige kazi, Mungu sio Justini. Yani ulale tu okote milioni 60. Hey. Mafanikio huja baada ya juhudi, kwa hiyo haina budi kuweka mambo gudi, maana ukikosa hela hasira huja zenyewe, unapiga watu na kosa sio lenyewe. Mfano, leta chakula bwana, chumvi na telea.
Sawa mme wangu, mbona ipo kawaida?
Ah, unanijibu unanijibu eh? Sasa hii sio sawa. Kijana jitambue, usiwe na akili pia. Kila fasheni upitwe. Kama dada Bahati simu aliyomiliki iPhone macho matatu, hana hata godoro, ni chini kama chatu. Biblia inasema kama huna taarifa, watu huangamia kwa kukosa maarifa. Tunashinda TikTok, YouTube hadi jioni, na ikifika usiku tunawahi season. Mwingine anachawa wengi kama miguu ya pweza, hazungushi biashara yenu kuzungusha meza. Na tumisemo fulani hivi waga mnataja kwamba ponda mali aliyekudanganya uzeeni utamtaja. Yaani huyu Juma ndio aliniharibu sana. Maisha yanakupiga mpaka mizimu inacheka. Niombe serikali wakumbushe wasanii watoe na nyimbo za hamasa kwa jamii. Tanzania imekuwa kama haina wasanii, kila wimbo ukitoka wanasifia nani, mara ukiiweka tamu, ukiitoa tamu, inakuwa ta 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 tamu. Mwenyekiti
Asante.
Hongereni marais wa awamu zote tano, mmeitumikia vyema serikali ya Muungano. Sasa tuna Samia anaenda kila hatua, kaboresha kila kitu, kaleta hadi Royal Tour.